Tarehe 11 Septemba mwaka 2019, Tanzania imepata pigo kubwa sana katika tasnia ya uchekeshaji baada ya kumpoteza mrembo Marsa aliyekuwa akijishughulisha na shughuli za uchekeshaji, MC na hata kuigiza filamu. Kifo chake kimewashtua baadhi ya watu wakiwemo mastaa ambao walikuwa wakimfahamu, huku kifo chake kikielezwa kuwa ni cha ghafla na kimetokea baada ya mrembo huyo kuugua kwa muda mfupi. Inaelezwa kuwa Marsa alikuwa akiugua uti wa mgongo uliopelekea kupata malaria kali na kukimbizwa hospitali, lakini Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua. Hivyo Marsa ameacha pengo kubwa sana katika tasnia ya uchekeshaji. Lakini kitu ambacho huenda wengi walikuwa wakifahamu ni kwamba msanii kutoka record label ya Wasafi, nikimzungumzia Mbosso, ni mzazi mwenza wa Marsa ambaye ametutoka siku ya leo. Ni kwamba Marsa na Mbosso wana mtoto mmoja. Hivyo Mbosso kitu ambacho ameweza kukifanya siku ya leo baada ya kupata taarifa kuwa Marsa kafariki dunia, kitu ambacho kakifanya moja kwa moja akaenda katika peji ya Instagram ya Marsa ambayo anatumia kwa jina la Boss Marsa TZ. Lakini kitu ambacho Mbosso ameweza kukiandika, ameweza kukomenti mara tatu. Lakini komenti ya kwanza aliweza kuandika jina la Marsa mara tatu, huku ikisomeka kama unavyoona hapo, Marsa, Marsa, Marsa na kuita Marsa. Lakini tena Mbosso akarudi na kuandika Marsa rafiki yako malaika akanipigia Marsa, naye anasema hivyo hivyo, lakini pia akaweka vimoji vya kulia, akamalizia kwa kuandika eti umefariki lakini uliniambia si kichwa tu ndo kinakuuma. Lakini pia Mbosso akarudi mara ya tatu akaandika itikia Marsa, lakini pia akaweka emoji za kulia. Hivyo Mbosso kahuzunika sana kumpoteza mzazi mwenza. Lakini pia watu wengi wanasema kwamba hii posti ya mwisho ambayo Mbosso ameenda kukomenti kwenye peji ya Marsa kunako mtandao wa Instagram, inasemekana kwamba ni posti ambayo Marsa alijitabiria kifo hivi siku chache zilizopita. Posti hiyo ambayo Marsa alikuwa ameiposti mara ya mwisho kunako mtandao wake wa Instagram, posti ambayo sasa hivi ina trend sana kwamba Marsa alijitabiria kifo, aliposti wimbo wa gospel, lakini pia vitu ambavyo aliviandika Marsa alikuwa moja kwa moja ameonyesha kwamba yupo tayari endapo Yesu akimuita yupo tayari kwenda mbinguni, lakini pia yuko tayari kutembea na Yesu mbinguni. Marsa aliandika maneno kama unavyoyaona hapo: Oh Jesus, when you will call my name, I will be happy to say I'm ready to come home. Lakini pia akaendelea kwa kuandika, and when my work here on earth is done, I will celebrate with saints as will be coming home. Lakini pia akamalizia kwa kuandika oh, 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 kama unavyoona hapo. Lakini pia akaandika mwishoni, I will walk with you, kwamba endapo Yesu akimuita jina lake atakuwa na furaha kubwa kusema yupo tayari kurudi nyumbani. Lakini pia akasema safari yake hapa duniani ikiisha atafurahi kusherekea utakatifu wake mbinguni. Lakini pia akamalizia kwa kuandika kuwa nitatembea na wewe, kitu ambacho watu wengi wametafsiri kwamba Marsa alijitabiria kifo. Lakini ishu kubwa ni kwamba wengi huenda walikuwa wafahamu kwamba Marsa alikuwa ni mzazi mwenza wa msanii kutoka record label ya Wasafi, nikimzungumzia Mbosso. Lakini pia Mbosso kahuzunika vikubwa sana kumpoteza mzazi mwenza. Comment rest in peace Marsa kama ishara ya upendo. Lakini pia Tanzania imepata pigo kubwa sana katika tasnia ya uchekeshaji. Langu jina ni DCB, hii ni Kibajaji TV. Till the next video, hapa hapa ndani ya Kibajaji TV. Bye bye.